Yes, and I hope you had a fantastic day. Welcome back. This is the Boyz Arena kama kawaida. And leo tuko hapa hivi kukuletea our UCL Match Week 4 predictions. Kumbuka mechi zitakuwa zinapigwa kadhaa hapa, tukianza tu na leo na kesho. Na leo hapa siko peke yangu. I have another my co-host here, Ian Collins, ambaye atakuwa anatusaidia tu just to analyze these matches na tuambie his overview and predictions ambaye atakuwa anatarajia. Na tukianza tu hapa hivi leo 20:45 PM Slavia Prague itakuwa inamkaribisha mwana Arsenal. Kumbuka Arsenal kwa sasa ndio ana top kule English Premier League na atakuwa anasafiri leo kucheza kule. Unaonaje this match?
I'll support my London brothers kama kawaida. Wamekuwa on form this season. First of all, congratulations to them. Wamekuwa on form this season. So I think that is a straight win to Arsenal. Slavia Prague kidogo maybe watang'ang'ana kutafuta bao, but ni ngumu ukicompare defense ya Arsenal venye inakaa.
Yes, so hapo wamesema Arsenal watashinda that match. And then tukienda to another match, bado ni 20:45 PM. Napoli itakuwa inamkaribisha Frankfurt. Ukiangalia kwanza their squad, nimeona watakuwa na miss Kevin De Bruyne ako on injury for like 3 months. Tutarajie nini katika mechi hii?
Napoli na Frankfurt, I think Napoli I'll give them a win because of hao ni watu wazoefu. I think wamekuwa wamezoea Champions League. Frankfurt maybe watapata tu GG hapo kidogo, but I will say Napoli to win.
Hapo amesema Napoli to win but a GG will also be there. Now tukienda saa 5 kamili hapa sasa kutakuwa na mechi ya kwanza ambayo itakuwa inapigwa Atletico Madrid. Hao ni kijana wa Diego Simeone watakuwa wanacheza wanamkaribisha Union Saint Gilloise. Tutarajie nini katika mechi hii? Kwa sababu tukiangalia pia Atletico Madrid wamekuwa wasumbufu sana na wamekuwa wanacheza this play style ya kama ya Arsenal ambayo tunaita Haramball. Ukiangalia unaonaje mechi hii, tutarajie nini?
I think walipoteza against Arsenal wenye wanajua Haramball vizuri. So I think leo pia watagamble gamble na Union St. Gilloise. I think hawana experience kubwa than Atletico, so I think Atletico to win that game.
So hapo umesema experience will count and Atletico Madrid to win that game straight. And then tukienda to another match, Bordeaux itakuwa inamkaribisha AS Monaco, bado hii ni saa 5 kamili. Tutarajie nini? Kutakuwa na GG na which side it emerge the winner in this game?
I'll say Monaco to win first of all. Bordeaux maybe watapata kabao tu, but I'll say GG iko, yeah, but Monaco will win that game because of good players there and also I think wako na experienced players kidogo.
Yes, sawa sawa. And then tukienda to another match, Juventus Turin itakuwa inamkaribisha Sporting CP. Hii ukiangalia pia huko hivyo hii game tutarajie nini? Kwa sababu tukiangalia Sporting pia wako na squad poa, wako na kina huyu former Manchester United player ambaye anapiga kazi safi kule. Tutarajie nini katika mechi hii?
Tasema tu Juve to win. Juve because of experience, kina Vlahovic na kina Koopmeiners. I think they are good players, so I think Juve will win, but also GG, kwa mwekezaji GG itaingia hapo.
Hapo amesema kwa mwekezaji weka GG but Juventus to win that match. And now to one of the biggest game ambayo tunatarajia this match week, Liverpool yake Arne Slot ambayo imekuwa na a very bad run tukikuja kule EPL kwa sababu imeweza tu kuwin one out of five games ambayo wameweza kucheza na the win ilikuja tu juzi on over the weekend, na watakuwa wanamkaribisha Real Madrid ambaye kwa sasa ako on form vibaya sana. Currently ni yeye ndiye ametop kule La Liga. Tutarejee mechi ya aina gani tukilinganisha kwamba kijana Tita Trent Alexander-Arnold pia atakuwa anarejea Anfield usiku huu?
First of all, I think hapo ni game ngumu, but si ngumu sana. I think Real Madrid wamekuwa on form. I think tuliona El Clasico venye walijituma poa.
Yes.
I think pia wale wachezaji wao wa kitambo wameanza kurudi, kina Bellingham wametoka injury, they are back. So I think hapa Real Madrid to win, but ni ile scoreline itakuwa ni kadogo sana, either 1-0 ama 2-1. And also I think Trent maybe leo ndio atapata time ya kushine because anajua home vizuri, anajua ground vizuri. So I think kama hatafunga, nadhani atapeana assist or something, but ata make impact leo kwa game in case atapata chance ya kuanza.
Anajua kila kona.
I think amekuwa injury na tujamuona akicheza cheza of late, so I think akirudi home leo na apate ile opportunity ya kuanza, atataka kuonesha kweli nilienda pia huko na shine venye nilikuwa na shine nikiwa hapa. So I think Real Madrid to win.
And yes.
GG iko, yes, but Real Madrid to win.
Hapo amesema a GG will be there but Real Madrid to win that match. So bado tunangoja tuone vile itakuwa, but itakuwa one of the biggest match ambayo tunasubiria sana saa 5 kamili tonight pale Anfield. Na tukienda to another match, Olympiacos itakuwa inamkaribisha PSV Eindhoven, bado ni saa 5 kamili.
Hiyo ni game kidogo inakaa tricky, but I'll say GG pia iko hapa na tuki PSV wakiweza cheza mzuri leo, I think they will win this game. So I think ni PSV and a GG.
Hapo wamesema PSV and a GG. Now to another match, I think pia this is one of the biggest matches ambayo pia itakuwa inapigwa over this match week ambayo ni today saa 5 kamili. PSG ambao ni the reigning champions of this UEFA Champions League watakuwa wanamkaribisha Bayern Munich ambaye kwa sasa ako unbeaten in the last 14 matches ambayo ameweza kucheza this season. Tutarajie mechi ya aina gani? Kwa sababu ukiangalia hizi ni timu mbili ambazo ziliweza kupatana in the Club World Cup and then sasa pia wanapatana leo.
I think first of all, UEFA kidogo inafaa kuangalia hizi games because hapana, mwezi tuletea game mbili kubwa kubwa at the same time 23:00, yeah, the same day.
At the same day, yes.
Tutawatch nani? Because Real Madrid Liverpool is a sweet game. Also PSG Bayern is another sweet game.
PSG Bayern Munich.
So hapo ni kuchagua ni nani utaangalia, but I think hapa I think Bayern wako on form this season compared to PSG.
PSG, yes.
I think ile form ya PSG last season kidogo imeanza kushuka chini because I think they achieved what they wanted. I think this season kidogo itawalemea, but considering Bayern wako na bado zile machungu, wako na hasira ya kulose Club World Cup, so I think they will want to revenge from this point. Yeah, and I'll say Bayern to win, but GG pia iko hapa, PSG pia tusiunderrate sana. But I'll say PSG, Bayern to win because of experience. I think tuliona game yao na Chelsea, experience ilikuwa inatumika tu hapo 1-2 1-2 tukisonga. So I think pia they will try to deploy that today, and I think wakideploy hivyo watashinda, but GG iko, but Bayern to win.
So hapo wamesema Bayern Munich due to their experience and the current form ambayo wako nayo wataweza kupata ushindi katika mechi hii na but a GG will also be there. So bado tunasubiria, kumbuka itakuwa inapigwa saa 5 kamili, hapo ni Parc des Princes huko ni France. And then tukienda to the last match, hapa ni Tottenham watakuwa wanamkaribisha mwana FC Copenhagen pale Tottenham Hotspur Stadium, bado ni saa 5 kamili. Tutarajia mechi aina gani? Kwa sababu ukiangalia this Tottenham waliweza kuipiga over the weekend in a score line of 1-0.
I'll say today kidogo I'll support my London brothers bado. I think nimesupport Arsenal leo kuwin against Slavia Praga. Pia nitarudi kusupport Tottenham because I think ile game walicheza against Chelsea, they played so well. I think Vicario alikuwa anapotea very good goalkeeping skills. Na pia pale kwa striking, I think hapo ndo shida tu iko kidogo, but I think if they open that today, comparing Olympian, I think hiyo timu wanacheza, the opponents Copenhagen ni team kidogo defense yao ni shaky sana.
FC Copenhagen. Yes.
So I think Tote will win, but GG pia iko because Tote si team ya kudefend vizuri, so I think GG iko, but Tote will win this game.
So hapa wamesema Brotherhood bado itaingia na support Tottenham Hotspur na ameipatia head in that match.